Mikwale, hivi ni wewe au macho yangu? Sitaki kuamini. Ina maana wewe umekuwa chizi?
Hapana, mimi sio chizi, ingawa watu wote wanajua kuwa mimi ni chizi. Inahitaji muda sana ili niweze kukusimulia yote haya.
Sawa. Basi twende nyumbani kwangu kanielezee hiyo mambo.
Basi haina shaka.
Mwanangu Zungu, mimi mwenyewe hata sielewi. Sasa ndani tikasi ya hela leo tunafanya vipi?
Hapo mdogo wangu kila siku ukija tu uelewi. Yaani leo mwanangu Zungu, mwanangu Zungu. Sema kaka Zungu kwanza.
Oa njoo beach boy.
Luka naye sasa hapo siuelewi mdogo wangu. Luka naye mshamba tu.
Njoo.
Kwa boss unaitwa, sogea kwa huku basi.
Hebu mfuate mwanangu kaka, si unajua zile. Sasa unaelewa kishua sana.
Sogea kwa hapa, njoo.
Ngoja nikupokee. Sikia, mimi siongegi mara mbili, toa ulichokuwa nacho. Oa beach boy changamka basi, njoo kwanza, njoo. Toa kitu ulichokuwa nacho.
Oa shati hilo nimelipenda mboi.
Oa bua shati hilo.
Changamka.
Au umeniwahi wa kishua.
Oa hilo nikilipiga pasi mboi.
Unaenda kupiga pasi.
Aish, kama mlokole.
Yes. Unapendeza.
Mama wewe.
Sasa umesikia? Nadhani leo amekuelekeza. Nadhani mdogo wangu hapa akuelekeza kiume, nadhani leo mtoto mzio sijui. Sasa sikilize. Mdogo wangu kaongea na wewe vizuri tu, unachukulia poa. Mwanangu hapa nani leo tozi eka 32 mchekelea. Kakuelekeza mpe shati umempa. Mimi unanipa nini sasa?
Amna jamani, mimi nilikuwa na shida na kitu kimoja tu, mimi namtafuta dada yangu. Mimi hivyo vingine jamani kwangu itakuwa ni vigumu. Mimi namtafuta dada yangu tu anaitwa Latifa.
Mbona kanatia huruma mpe maelekezo ya mji bwana.
Wewe akuja.
Eh.
Sio. Mtafuta Latifa kwenye mji huu. Sogea karibu kwanza. Sogea karibu wewe. Chichi nini huyu?
Wa wewe mwepesi nini?
Mbona mzuri?
Hapo ujue nini mwanangu Zungu?
Oa sielewi ujue.
Mtoto naona kama unamlea.
Alafu ile kavale kanyaumo mtoto
Anachukulia poa.
Mtoto wa kiume kavaa
mdogo.
Analisha
momo.
Kausheni. Naongea mtu mzima hapa.
Tumekuachia wewe baridi.
kwa heshima.
Oa kofia ile wamenikabidhi wenyewe wanaelewa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Wanaelewa. Wamenikabidhi kofia wanaelewa. Mdogo wangu mwachia vyeo, tulia.
Asante.
Baridi.
Oa, sasa sikia.
Mkoani mmoja kumfuata dada yangu anaitwa Latifa.
Latifa.
Eh.
Latifa, eh? Nimekwambia ukimuona unamjua.
Ndio namjua.
Sasa nisikilize. Hutaki kuwa chama moja yao yao au bombo crack.
Mimi vingine mimi siwezi. Dada yangu tu mimi ni mmoja.
Sasa nisikilize. Wanasemaga hivi, shamba haujatoka bado, lakini kwetu sisi hapa utatoka tu. Si unajua zile.
Sawa.
Kwenye chama langu mimi yani utatoka.
Kwa dada yangu nitamuona.
Utamuona vizuri tu. Usikia familia. Jiunge, jiunge hapa.
Sawa sawa sawa.
Njoo kwa tuongee na masuala vizuri.
Mumo beba hilo.
32. Kazi ile ya mtu mzima.
Sema hapo Zungu mwenyewe si unaelewa? Mpepo ndio hii hapa.
Sema nini mdogo wangu?
Mdogo wangu.
Hilo begi hebu nigee kwanza mimi.
Kwa heshima huko.
Tia kwanza.
Wewe bado mgeni Zungu mwenyewe unaelewa.
Tia kwanza ile shati humo kwenye logo.
Wife, mimi kama mwanaume wako leo nimejirudi sana kwa upendo. Na nimeona haina maana mimi na wewe kwa nini tunaendelea kupigizana kelele ambazo sidhani kama kila familia inahitaji upendo kama huu ndani ya nyumba. Mimi ninachokihitaji tu mke wangu.
Mimi nimekusamehe kabisa kwa yote ambayo yote yaliyotokea, yote ambayo yani sababu nyingi ambazo mimi nimekutana nazo, umenifanyia hivi, lakini vyote mimi nimevisamehe hivyo mke wangu. Lakini kitu kimoja tu ambacho nahitaji unisaidie ili mradi penzi langu liendelee kwako. Kwa sababu mimi mwanamke wangu, mimi sihitaji kukukosa. Mimi nakupenda, nakupenda sana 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 Vai. Na unajua kabisa kwamba maisha yangu bila wewe sio chochote kile. Mimi nimekusamehe, lakini kuna kitu kimoja nataka ukifanye. Nina vidonge hapa. Hivi vidonge ndio vitakuwa suluhisho la matatizo yetu mimi na wewe. Mimi siriziki na hicho kiumbe ambacho kiko tumboni. Mimi nilikuwa naomba unywe hivi vidonge mradi ujauzito utoke.
Alex, hivi unajua nakuheshimu sana mume wangu. Nakuheshimu sana sana. Nadhani hilo unalijua. Sasa usitake nikukosea adabu au nikukosea heshima kwa maneno yako yote uliyozungumza. Mimi tangu nimezaliwa sijawahi kutoa ujauzito wala sijawahi kufikiria na wala sitowahi kufanya. In short, siwezi kufanya hicho unachokitaka.
Vai, narudia tena. Narudia tena. Naomba unywe hivi vidonge utoe huo ujauzito.
Hivi unajua naongea Kiswahili, siongei Kiingereza au siongei Kilugha. Naongea lugha ya taifa. Siwezi kunywa hivyo vidonge.
Hauwezi kunywa vidonge, si ndio? Hauwezi kunywa vidonge. Asa vidonge utavinywa kwa lazima. Takuua Vai! Takuua! Nimesema sitaki kumuona wewe mtoto. Sitaki! Takuua mimi.
Vai. Vai. Hivi una nini? Eh? Kunijia saa hizi asubuhi asubuhi, mimi mwenyewe nataka nikimbie madeni ya watu hapa. Wewe toka umekuja umeinama, uongei, husemi, hufanyi nini? Mimi nitajuaje? Eh? Unajiliza tu, unajiliza, shida nini wewe? Eh?
Mama, Alex amenipiga usiku.
Unasemaje? Kakupiga?
Amenipiga.
Kakupigia nini?
Ameniambia nimeze dawa nitoe mimba.
Alex kafika mbali. Alex kafika mbali sasa. Vai, nyamaza. Naomba nyamaza hapo hapo. Nimekwambia nyamaza. Asintanie kabisa mimi Alex. Alilete mashavu kama mtoto wa biskuti yule, we muache tu. Halo, Alex. Nakuomba, niko chini ya miguu yako. Utakapomaliza shughuli zako, mguu wako uje kutia hapa nyumbani. Samahani sana. Haya. Nyamaza. Yaani anakupiga tu bila sababu, hajui kama wewe mjamzito. Sasa hapa wewe usiondoke. Kaa hapa hapa mpaka afike.
Aya, nipe hiyo story.
ambayo imekufanya wewe uwe hivi.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, maana siku ile tuliokuwa tunahitimisha kafara pamoja na mume wako kulikuwa na masharti iliyokuwa inahitajika nikupe. Sasa inahitajika nikupe masharti yapatayo matatu, sawa? Unanielewa? Acha kutetemeka, tajiri huko nje, sawa? Sharti la kwanza, inatakiwa utembee na baba yako mkwe. Unanisikia? Sawa. Mama. Sharti la pili, inatakiwa ubebe mimba ya mkweo, sawa? Umenisikia? Acha kutetemeka. Si unataka mali? Si unataka mali? Inatakiwa uwe jasiri, sawa? Na sharti la tatu, sharti la tatu, fungua masikio vizuri na uyatekeleze ninayokuambia, sawa? Inatakiwa usitumie kitu chochote cha aina ya rangi nyekundu. Upo? Umenisikia? Na utakapotumia hicho kitu utakuwa umeharibu kila kitu, sawa? Sawa. Inatakiwa uwe jasiri, sawa? Haya. Na baada ya hapo nitakupatia kichupa. Unanisikia? Hichi kichupa nitakachokupa inatakiwa uende ukakiweke chini ya kitanda unacholala wewe, sawa?
Ndio.
Tena nakwambia na nakusisitiza uelewe hichi ninachokwambia, sawa? Hichi kichupa kitapotokea kuvunjika utakipata cha moto, maana hichi ndo kimebeba kila kitu, kimebeba utajiri. Sijui unanielewa?
Ndio.
Sijui unanielewa? Kitapopatikana hichi chupa kikavunjika, tutakuwa umenimaliza paka mimi, sawa?
Ndio.
Ninakukabidhi kichupa hichi, uende ukakiweke sehemu niliyokuambia inayohitajika ukakiweke, sawa mama?
Ndio.
Unanielewa? Unanielewa? Sawa. Umetaka mali, sawa, na utaipata, sawa mama? Yeah. Sawa. Hey, wakulu, hey. Hey. Kama kichupa hichi, usiogope. Usiogope, sawa? Usiogope. Umesikia? Nenda mama. Nenda na utafanikiwa. Na kila kitu kitakaa sawa. Upo. Acha uoga mama.